Just a random thing.
Simamieni huko.
Songa tu, songa tu. Youth for youth.
NYC elections.
Youth for youth.
NYC elections.
Haya, mwangalie kamera. Our colleagues. Tuko ready. Governors from all the 47 counties, ministers.
Tumekusanyika mahala hapa vijana kutoka majimbo 47 nchi ya Kenya yote kupinga wale ambao majuzi wameweza kuchora majina yao, wameweka kwenye mitandao ya Twitter, mitandao ya Facebook, wakisema kwamba wao ndio viongozi wa National Youth Council. Mimi nataka niulize kwa heshima ya kwamba Wizara ya Vijana katika taifa la Kenya iweze kutupilia mbali yale majina ambayo yametapakaa mitandaoni, ambapo vijana ambao ni wakora katika mji huu wa Nairobi hawataki kufuata njia inayostahili ili kura ziweze kupigwa. Wanaanza kuchora majina yao eti wao ndio National Youth Council. Mimi nataka niulize siku ya leo ya kwamba ni mara kwa mara tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu sana kwa ofisi ya waziri kwamba hizi kura tunazihitaji, lakini tumeona kwamba kuna vijana ambao hawataki kufuata njia inayostahili, wanataka kutumia njia ya mkato kwamba wao waweze kubuni kikao chao wakielekeze kule mbele ili waweze kuona majina yao yachapishwe kwenye gazeti la kitaifa eti wao ndio wanaongoza vijana wa Kenya. Nyinyi mnakubali huo mchezo kweli?
Tumekataa.
Vijana wa nchi ya Kenya katika kaunti 47 mchana wa leo wamesema ya kwamba wale wakora 16 ambao wamechora majina yao wameweka kila mitandao. Tumeona juzi mpaka wameenda katika Ministry ya Youth Affairs wamepeleka hayo majina. Tunataka tuulize Wizara ya Vijana ya kwamba wakati kura hizo zitaandaliwa hapa mwakani, hao vijana 16 ambao waleta majina yao kule afisini, tunaomba kwamba kupitia sheria ya NYC Act 2009 vijana hao wasiruhusiwe kugombea kiti chochote katika hizo kura ambazo zinakuja mwakani.
Kweli.
Youth for youth. Youth for youth.
NYC elections.
Youth for youth.
NYC elections.
Jambo la pili, sisi tunataka tuulize kwa heshima ya kwamba vijana wote wa nchi ya Kenya wajue ya kwamba kuna wakora 16 ambao wanataka kuzungumza kwa niaba ya vijana na hawajui ajenda za vijana, hawajui shida za vijana wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi tunataka tuulize kwamba tukisimama mahala hapa, kila kijana hapa anatoka katika jimbo moja moja, kaunti 47 zote. Tunataka tuulize ya kwamba sisi tuko tayari, tumejiandaa kwa huu uchaguzi hapa mwakani. Kwa hivyo kama sisi wenyewe tumekubali, tutafuata utaratibu ili kura zifanyike kwa haki, usawa na ukweli. Iweje hawa vijana wakora wanataka kukata cross, wafanye kwamba watumie njia ya mkato ili hizi kura zisije zikapigwa? Tunauliza ya kwamba Wizara ya Masuala ya Vijana, tunauliza ya kwamba msije mkakubali huo mchakato wa hawa vijana wakora, muweze kusikiza kilio chetu. Sisi hapa tunawakilisha vijana 40, kaunti 47. Tunaomba ya kwamba tunataka njia ya haki itumike kufanya huu uchaguzi. Sisi hakuna mtu ana haja ya njia mkato, si ni kweli? Tunataka tufuate mwelekeo unao na ratibu ya ukweli. Tuko tayari kwa kura, tumejipanga. Tunataka vijana wa nchi ya Kenya wajue ya kwamba kuna kura ambazo zimeandaliwa hapo mwakani na waanze kujiandaa kule grassroots elections. Kura hizi zitaanzia wadi, zije eneo bunge, baada ya eneo bunge zije katika majimbo 47. Baada ya kuwa katika majimbo 47 zitaenda katika mikoa 8 ya taifa la Kenya. Baada ya mikoa 8 tutakuja hapa Bomas of Kenya Nairobi, tuwe na uchaguzi wa National Youth Council. Mheshimiwa Murkomen aliyekuwa waziri tayari alikuwa ameidhinisha kile kikao kitakachoshughulikia masuala ya hizi kura. Kwa hivyo sisi tumekuwa tukifuatilia, na vile mnajua tumekuwa na mabadiliko katika hizi wizara. Hata hivi majuzi mmeona wizara ya vijana, State Department ya Youth Affairs, tumekuwa na mabadiliko. Kwa hivyo tunaamini kwamba wakati yule ambaye ameteuliwa majuzi na Mheshimiwa Rais, tunaamini kwamba atakapoingia ofisini tutafuatilia naye kwa ukaribu sana, tuhakikishe ya kwamba kura hizi zinaandaliwa kwa haraka sana hapa mwakani ili tuweze kushiriki. Na sisi vile nimesema hapo awali, tuko tayari kwa hizi kura.
As per the Gazette notice issued last year by the then Cabinet Secretary Honorable Kipchumba Murkomen, The National Youth Council election was scheduled to take place on 17th February 2025. However, upon following up with the current Cabinet Secretary, Honorable Salim Mvurya, he assured us that the election will proceed as planned, subject to necessary approval. Yet, just a month later, we are now seeing an alleged interim council being introduced without any process or engagement with the youth constituency. We stand here today to question the legitimacy of this purported interim council and to demand clarity from the Ministry of Youth Affairs. We the contesting youth of the National Youth Council, firmly dismiss the illegal council as it risks delaying the elections and undermining the democratic process that should govern the establishment of the NYC. We urge the ministry to uphold a transparency, integrity by proceeding with election as promised. We also call upon to the cabinet to approve the budget of the election to ensure the young people in Kenya get the representation they deserve through free and fair, credible elections. We remain committed to ensuring the voices of the youth are heard and due process followed. We expect a clear response from the ministry regarding this matter and look forward a credible process as stipulated by law.
Tunasimama hapa kusema tuko tayari kuingia kwenye huo uchaguzi wa NYC. Na kuja hapa kusema kupitia sisi vijana hapa tumeamua saa hizi tunasemanga hatupangwingwi. Na kwa hivyo tumesema tunataka uchaguzi kama vile waziri mwenye aliyokuwa alitoka alivyokuwa amepanga kutakuwa na uchaguzi. Kwa hivyo sisi tuko tayari, asubuhi na mapema tunaomba ministry iweze kuweka hiyo election as soon as possible. Tunaomba hizi mambo zinazoendelea katika mitandao kuwa hazifai na kulingana na katiba ni haifai kuwa hivyo. Kwa hivyo pia hawa watu tunaomba waweze kuchukuliwa hatua. Tunaomba hatua iweze kuchukuliwa. Wale watu wasije wakafika mahali popote katika hizi kwa waziri yoyote ati wanaenda kuongea ati kama vijana. Sisi vijana tumejiamua na tunahakikisha na tunajijua, tuna nguvu, tutaingia kwenye mlingo wa siasa na tupige kampeni na tuweze kuchaguliwa.
These are conmen who are masquerading in this town, moving from station to station with even using fake names on the TV stations and radio stations. And it is so sad that as the National Youth Council is trying to have the engagement forums with the youths, we have some conmen running around who want to mislead the university students. As you can see that list, there are a few members from the universities. That is wrong, and we want to call upon the law enforcement officers that these criminals are going against the constitution and they should even be arrested. They should not come even near any government office. Vijana power.
Power.
Barack Obama once said that our constitution is remarkable. It's a very beautiful gift, but it's like a parchment. It doesn't have a life of its own. It's upon us to breathe life to it and to make it work by our actions and also by alliances that we forge. I want to say this, the idea, the list that has been circulating online has actually subverted the Constitution of Kenya, and we won't allow the subversion of the Constitution. From the onset of the NYC, NYC had election, the last day was 2011, that was the last year. Up to now, they are organizing, they have made a deliberate framework to organize for an election. I think we should give them the flowers. For we are very ready, we are going to conduct those elections, and we are prepared.
Kuna vijana wengi mtaani wajui NYC ni nini. Na the fact that NYC walisema wanataka tuanze election from the grassroots level. Mavijana hapo mtaani tunataka mchague viongozi wenyu hapo wenye mnatambua, wakifika pale juu nyinyi ndio wata represent. Youth for youth, Na hivyo ndo tunataka.
NYC election.
Tunajua vijana wengi wako pale mashinani hapo hivyo mtaani wanataka kujua ni nini inaendelea kwa hii government. Tulisema this time hatutaki kuwa kwa menu, tunataka kuwa kwa Meza.
Table.
Kwa Na this time Tumefurahia sana kwa sababu NYC wamesema tutakuwa na hizi elections na hawa watu wanaleta hizi vitu sijui za interim za nini.
Kwa meza.
Hapana, mjipange, mkuje tupatane pale kwa kinyang'anyiro, si ndio?
Kabisa.
Tunataka kuanza pale kwa grassroots, wacha watu wajichagulie, msijiweke hapo mseme ati oh, huyu mtu anataka kukaa hapa. Hapana, tunataka watu wajichagulie, vijana wapangwi, hatutaki vipindi kwa hii serikali.
It was a pleasure, it was a pleasure. Haya, majamaa. Majamaa sikiza. Na wa invite niko na clean up sana. Sawa. Haya sikiza. Majamaa mnasikiza?
Tunasikiza.
Mimi naitwa Collins Lugongo.